Gangana Info Channel. Subscribe now.
Zinasaidia. Unafuatilia maendeleo ya Rose Muhando?
Lakini ya mimi ndio msemaji wake Rose Muhando.
Okay, anaendeleaje sasa hivi?
Anaendelea vizuri kabisa. Na kumbuka hata mwaka jana tarehe 20 ipo Kenya ya ile mwezi wa 5 tuko Tanzania.
Yupo Kenya kama tunavyosikia. Atakuwa Tanzania.
Ya.
Okay.
Ya, anaendelea vizuri kabisa. Ni mzima wa afya njema.
Nini ambacho kilimsibu? Tuliona picha fulani kama shetani nini nini zile ama nini?
Mimi nitakataa. Rose Muhando hana mashetani. Unajua kuna wachungaji wa uhuni duniani. Wanaweza, yawezekana walikamata pasipoti zake. Umeelewa? Sababu tukio kama hili pia hata Uganda sio kufanyiwa. Hiyo kama yule mchungaji aonekana ana nguvu za Mungu. Anaweza kazuia pasipoti na chochote peke vyote kafungia, akamwambia ukifanya hili jambo, umeelewa? Ndio nitakupa. Ndio maana pale tumia akili, ndio maana tukiona pale baada ya akiwa pale chini alikumbuka hadi kufunga nanili kujifunika mwili wake na sketi yake, kama nakumbuka. Sasa mtu mwenye mapepo ana ufahamu. Ukipata mapepo huwezi kuwa na ufahamu kumbuka mambo kama yangu mwenyewe.
Kwa hiyo yale ilikuwa ni nini yale? Maigizo.
Kama njia zangu ni mbovu sitaenda mbinguni. Lakini kama njia zangu zitaendelea kuwa nzuri hivyo hivyo nitaenda mbinguni.
Wewe njia zako ni mbaya ama ni nini?
Njia zangu ni njema.
Kwa hiyo nafikiri utamaliza na njia hizo njema.
Yeah. Nitaenda vizuri tu na mbinguni nitaingia.
Okay.
Na usikute nikawapokea watu wengine.
Ulishakuonana na Dudu Baya? Maana kuna kipindi ulitaka kuonana naye, umuombee zile, alikuwa anapigana na vita kubwa sana, umsifu zile.
Nani alikwambia wewe unaona Dudu Baya?
Ha?
Nani alikwambia?
Ulitaka kuonana naye kwa ajili ya kumbariki kwa kile vita yake ambayo alikuwa anapigana nayo.
Dudu Baya namfahamu.
Mimi niliongea na wewe nje ya mahakama Kinondoni, nikakufuata ukasema bwana Dudu Baya anafanya vizuri nini vitu kama hivyo, tena huyu inabidi mimi nimpate nimuombee. Wewe unataka kubisha nini?
Ya, Dudu Baya kweli nishazungumza naye mara nyingi kwa jambo hilo.
Yeah.
Ninampenda Dudu Baya. Na Dudu Baya ana kitu ndani yake. Na Yesu anahitaji watu kama Dudu Baya. Wampe maisha yake, ajikabidhi kwa Yesu, alafu amtumie sehemu husika.
Kwa hiyo ushaonana naye.
Umeelewa? Bado sawa, naongea kila mara kwa mara naongea naye.
Ushaongea naye. Sawa. Hem, niambie huyu jamaa yuko wapi? Mchungaji mwingine huyu alizuka hapa, kuna mchungaji alizuka, huyu jamaa alikuwa anaruhusu watu pombe tu kujiachia zile nini. Huyu jamaa yuko wapi wewe?
Nabii Tito.
Nabii Tito.
Sasa hiyo picha bwana hiyo picha nimepiga naye miaka 5 iliyopita.
Tukasikia kama alikamatwa hivi.
Ya, nakumbuka. Nilimfuata
Hapa alikuwa kabla haja ya vuma vuma hapa.
kashafu mafuma tu.
Kabla hajakuja na vile vituko vyake vilivyosambaa. Miaka 5 iliyopita ni mingi sana.
Ilikuwa kabla. Ya. Ya, hiyo nilimfuata Dudu, nilimfuata huyu kwenda kumuuliza. Na unajua ukiwa mtu anapotosha kitu usimshtumu. Mfuate, muulize, sema naye.
Yeye alikuwa anapotosha nini?
Unajua kwa mfano kutembea na binti mjakazi wako ni dhambi mbele za Mungu, ni kosa. Mbele kunywa pombe.
Ni dhambi.
Kunywa pombe sio dhambi, ila ni kosa ambayo itakufanya ufanye tena dhambi. Kunywa pombe hauwezi kuhukumiwa kwamba una dhambi kwa sababu ya pombe.
Utahukumiwa kwa matendo ambayo yalisababishwa na ile.
Pombe ni kosa.
Yuko wapi sasa hivi sasa Nabii Tito?
Sijui kula liko.
Si bado hajatoka jela yule, maana alipumzishwa sehemu fulani.
Hata sijui kula liko.
Bana, ulikutana na Dogo Janja. Mungu ni wa wote wenye mwili, hivyo nipo na mtoto wa Mungu Dogo Janja.
Yeah.
Ni maombi yangu kwa mpendwa ufanyike baraka kwa kumkumbuka yenye maombi ya Bwana Yesu Kristo, ampe neema ya wokovu. Dogo Janja. Lakini hapo katikati tumesikia zile uhusiano wake na Irene Uwoya kama umevunjika hivi. Na sasa hivi kila mtu yuko na kivyake nini. Kwa nini ukuliombea, ukulizuia lile lisitokee la rafiki yako Dogo Janja?
So huyo tu. Ukiingia kwenye akaunti yangu Instagram moja inaitwa Nabii Mashimo, nilizungumza kwamba ndoa hiyo itakufa pamoja na ya Uwoya zote zitakufa. Zote ni zitabizo. Harmonize na yote nilisema 2017.
Harmonize lakini bado zinaendelea na mzungu wake.
Na nani? So mzungu.
Wewe unazungumzia Diamond ama Harmonize bado yupo na Muitaliano?
Nazungumzia Harmonize na Wolper.
Na Wolper yule ulikuwa. Okay.
Na ukiingia akaunti yangu utakuta hayo maono niliyozungumza zima zipo.
Wewe Instagram yako unajitaje?
Kuna mchungaji Mashimo ambayo sasa niko nayo, na kuna hii nyingine Nabii Mashimo imebaki haja kumkumbuka tu matukio ya zamani.
Kwa hiyo ulitabiri hili.
Ya yote yako haikuwa sawa.
Unafikiri haikupendezwa na Mungu ama ni nini? Haikuwa sawa.
Ya.
Haikuwa sawa. Kwa hiyo nilitolea toka mwaka ule.
Na nani unafikiri kuna nyingine haipo sawa na unaitabiri kwamba itavunjika?
Gangana Info Channel, subscribe now.